Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bik katika darsa uipendayo ya kitabu cha Bulughul Marami, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakwenda kusoma hadithi nambari 187 kwa mfululizo wa darsa yetu hapa hapa Kishki TV. Nikualike tuwe sambamba nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala: idha salla ahadukum falyaj'al tilqa'a wajhihi shay'an, fa in lam yajid falyansib 'asa, fa in lam yajid falyakhutta khutta, thumma la yadurruhu man marra bayna yadayhi. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa sahahahu Ibn Hibban wa lam yunsib man za'ama annahu muttaribun bal huwa hasan. Kutoka kwa Abi Huraira, Allah muwie radhi, anasema hakika ya mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake, amesema atakaposwali mmoja wenu na ajalie mbele yake kitu, na kama hajapata basi na alaze fimbo au asimamishe fimbo. Fa ilam yakun, na kama hana chochote, falyakhutta khutta, na achore mstari, kisha hakitomdhuru yeyote atakayepita mbele yake. Ameifanyia takhriji Imam Ahmad na Ibn Majah, na ameisahihisha Ibn Hibbani na haikuifanyia nasbi. Darajatul hadith, alhadithu hasan. Qala alhafidh anasema alhadithu hasan, wa sahahu Ibn Hibban wa sahahu al-Imam Ahmad wa Ibn al-Madini kama sahahu ad-Daraqutni, wa qala al-Bayhaqi la ba'sa bil amal bihi in sha Allah ta'ala. Qala Ibn Abd al-Barr ashara ila dha'fihi Sufyan ibn Uyayna wa Shafi'i wal Baghawi wa ghayruhum, wa radda dhalika al-Hafidh bin Hajar wa qala innahu hasan. Hadithi hii iko katika daraja ya hasan, na anasema al-Imam al-Hafidh hadithi ni hasan, amesahihisha Ibn Hibban na amesahihisha al-Imam Ahmad na Ibn al-Madini, kama ambavyo amesahihisha Daraqutni na al-Baihaqi, na akasema la basa bil amali bihi, hamna ubaya ukifanyia kazi. Ibn Abd al-Barr amesema, ameashiria kama ni dhaifu, ameashiria Sufyan ibn Uyayna na Shafi na Baghawi na ghairihim, lakini amejibu al-Hafidh kwa kusema hadithi ni hasan. Kuna maneno yaliyotumika yaliyo mageni, falyansib bikasri swadi ay yarfa'u wa yuqim, asimamishe kitu kama amekosa kitu kingine. Tilqa bikasri ta wa sukuni allami akhiruhu maddi, ni upande wa mbele yake. Qala fi muhit almuhit ismu man alqa wa yutawassa fihi fayustamalu dharfan limakani alliqa walmuqabil. Tilqa inaweza ikatumika dharf ya muqabil ya sehemu au ya upande. Fayansibu ala tarfia, inaweza ikawa ni inatumika hapa kama ni upande wa mbele yake. Qultu kama fi hadha alhadith Falyakhutta, yuqalu khatta yakhuttu khuta khattan, khatta yakhuttu khattan ay rasama alama, ni kuchora alama. Wa jamu al-khutta khutut, na jamu wa neno khutta ni khutut, michoro. Qala fil misbah khatta ala al-ardi, khatta ala al-ardi, amechora ardhini. A'lama alamatan, ameweka alama. Wa huwa almuradu huna min alkhatti amama almusalli, na hapa ndio kilicholengwa kuchora mbele ya mwenye kuswali, liyakuna sutratan lahu. Amekosa kitu cha kusimika, amekosa kitu cha kulaza, basi achore mstari. Mafunzo sasa ya fiqhi tunayoyapata katika hadithi hii: istihbabu sutratun baina yaday almusalli wa taakudiha likathrati al-amri fiha. Ni sunna kuweka sutra mbele ya anayesali, na imesisitiza zaidi kwa sababu dalili zinazoamrisha zimekuwa ni nyingi. Ana sutra takunu bi ayi shay'in bariza, na sutra inakuwa ni kwa chochote ambacho kitaonesha na kitadhihiri yani. Wayakunu tilqa wajhi almusalli, na kinatakiwa kiwekwe upande wa mbele. Yamna'u almarina min almururi fi qiblatihi, kinachozuia wenye kupita kupita kwenye kibla chake. Wa makanu sujudi, na sehemu anakoenda kuweka paji lake la uso. Fa illam yajid shay'an barizan, kama hatopata kitu kinachodhihiri na kinachoinuka, yakunu biqadri muakhira rahli rakibi, ambacho kinakuwa ni sawa na kile kitu kinachowekwa kwenye mgongo wa farasi au ngamia. Fauqa qatbil ba'ir, juu ya mgongo wa ngamia. Illam yajid hadha, kama hajapata kitu sampuli hii, wa makanu sujudi, ne mbele ya intakala ila madunahu, atatumia chochote ambacho kiko chini ya muakhara rahali. Inawezekana ikawa fimbo, inawezekana ikawa jiwe, inawezekana ikawa chochote tu, tofali, au hajapata chochote basi atachora mstari. Illam yajid shay'an falyansib asahu, hajapata kitu mfano wa ubao ule unaowekwa kwenye mgongo wa ngamia, basi aweke fimbo. Faqad jaa fil Bukhari, imekuja riwaya kwa Bukhari nambari 473 wa Muslim nambari 503 min hadithi Abi Juhaifa, hadithi ya Juhaifa anna nabiy sallallahu alayhi wasallam salla bihim bi Bataha, aliswali katika eneo la Bataha, wa baina yadayhi anza, na mbele yake aliweka fimbo. Wala anaza asa fi tarfiha hadidan daqiqa, na anza ni fimbo ambayo kwenye ncha yake kumewekwa chuma ambacho kina ncha. Wayajuzu wad'i al-asa fi al-ard, na pia inaweza ikachimbiwa fimbo ardhini. Wal afdal an yakuna ardan, iliyo bora ni iwe ni ya kulaza, hata yuhita bimakani al-musalli, ili izingire sehemu ya kuswali. Wayasuru jamia jihatihi alqibla, ili izuie sehemu yote ya upande wote wa kibla chake huyu mwenye kuswali. Illam yajid, na kama hajapata, illam yajid alasa khatta khuttan, kama hajapata fimbo atachora mstari mbele yake, mithla alhilal, fimbo tachora mstari ambayo inakuwa ni kama raundi ya mwezi, hata ichora ile mstari wa kunyooka, inakuwa ni kama raundi kidogo ya inavyokuwa mwezi mwandamo, usawa wa mwezi mwandamo ya raundi kidogo hivi. Qala Abu Daud sami'tu Ahmad yaqulu anil khatti mithla alhilal. Anasema Abu Daud, anasema mimi nimemsikia Imam Ahmad anasema achore mstari unaofanana na hilal. Ana almusalli idha wadaa sutratan min ayi naw'in min hadhihi alanwa, na mwenye kuswali atakapoweka sitra yake katika aina yoyote miongoni mwa hizi aina tulizozitaja, fa innahu la yadhuru salatahu shay'a, hakitodhuru swala yake kile kitakachopita nyuma yake, kwa sababu tayari ameshailinda swala yake na ameshaiwekea mipaka swala yake. Aywa, wala yunkisuha, haitopunguza, wala yubtiluha, wala haitobatilika. Man marra baina yadaihi min waraiha, yule atakayepita nyuma ya sutura yake, hicho hakitodhuru chochote. Amma almafhum fa innahu idha lam yadau sutra, Na kinachofahamika au tunachokifahamu kupitia hizi dalili, ina maana kinyume chake haujaweka, fa inna salatahu tanqus, sala yake itapungua, au tabtulu bimururi almari bilqurubi minhu, au inaweza kabisa swala ikaharibika kwa kitendo cha kupita chochote mbele yake. Hichi ndicho kinachofahamika kupitia hadithi hii. Wa minhu ala hadithi sharif, mabniyatun ala hadithi sharif, na kinachojengewa juu ya hadithi tukufu, idha amartukum bi amri, tutakapoamrisheni kwa amri yoyote, fatu minhu mastata'tum, itekelezeni kiasi mwezavyo, na hali kadhalika kama mjaweza basi fanyeni mwezavyo. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea Imam Bukhari nambari 800 8288. As-salatu ibadatun jalila, swala ni ibada tukufu. Wa hiya silatun baina al-abdi wa rabbi, ni mafungamano na mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Fa idha waqifa al-musalli fa innahu yunaji Allahi ta'ala, ataposimama mja hapa anawasiliana na anazungumza na Mola wake. Walmururu amamahu yukhillu bihadhihi almunajat, na kupita mbele yake inaondosha haya manongonezano na haya mazungumzo ya mja na Mola wake. Wayuqta hadha alitisal, na itakata haya mawasiliano alilahi ya kiungu, binshighali alqalbi, kwa kushughulisha huyo mwenye kuswali moyo wake na wewe unaopita. Faihtita lisalati bihadhihi alwiqaya, ikakingwa swala na hivi vizuizi. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, utakapokuwa umeswali uko peke yako, hauna imamu mbele yako, unatakiwa uweke sutra, na kama unataka kuswali suna msikitini, basi jalia kitu kiwe mbele yako ili asije kapita mwenye kupita. Tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena ndugu mtazamaji kufafanua na kusoma hadithi nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, mpenzi mtazamaji, tunarejea tena kusoma hadithi nyingine ambayo iko mbele yetu, na hadithi yetu ni nambari 1188 kwa mfululizo na mwendelezo wa darasa yetu ya Bulughul Marami. Ni kuombe tusome hadithi hii mimi na wewe kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقطع صلاة شيء وادرؤوا ما استطعتم. أخرجه أبو داود وفي سنده ضعف. Amesema Abi Saidi Al-Khudri, Allah amwie radhi, na anasema Mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake, haikatwi sala na kitu chochote, izuieni kiasi muwezavyo. Ameifanyia takhrij Abu Daud na sanadi yake ni dhaif. Darajatul hadith, alhadithu hasan, hadithi ni daraja ya hasan. Wa baadhuhum dhaafahu, na baadhi ya wanawachuoni wamefikisha katika daraja ya dhaifu, liana fihi Mujalid ibn Sa'id, kwenye sanadi yake kuna mtu anaitwa Mujalid ibn Sa'id, wa huwa sayyi'ul alhifdhi, hifdhi yake ni mbovu. Wa qad taraba fihi, amechanganyikiwa. Famaratan rafa'ahu, amefanya itirabu, kuna muda ameiegemeza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, maratan auqafahu, kuna muda ameiegemeza kwa Abi Sa'id al-Khudri peke yake. Wal mawqufu ashbaha bisawab, na iliyo mawqufu ikawa imefanana na usahihi. Thumma in shatruhu al-awwal ma'a dha'fihi yu'aridu hadithi sahih, kipande cha hadithi hii mwanzoni mwake inapingana na hadithi sahihi ambazo zinasema kwamba inakata swala ya mtu vitu vitatu, mwanamke, mbwa na fi anna almar'atu wama dhakara ma'ahu ma'aha taqta sala, mwanamke na vilivyotajwa pamoja naye punda na mbwa vinakata sala. Wa amma shatru thani, na upande wa pili minhu fasahihu maana, ina usahihi Yashhadu lahu hadithu Abi Saidi fi sahihaini, inapewa nguvu na hadithi nyingine ya Abi Saidi iliyo katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim. Idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas, atakaposwali mmoja wenu mbele yake kukawa na kitu kinamzuia na watu, fa arada ahadun an yajtaza, na akataka mmoja wenu akataka mwingine kupita kukatisha, baina yadaihi falyudafiuhu, mbele yake na mzuie, fa in aba falyuqatiluhu, na akikataa ampige, fa inama huwa shaitan, hakika huyu mtu ni shaitan. Wa hadha lafdhu al-Bukhari, na hii lafdhi iko kwa Bukhari. Kwa hiyo hadithi hii imekuwa na mkanganyiko. Mwanzo maneno yake yanapingana na hadithi sahihi, mwishoni mwa maneno yake yanaungana na hadithi sahihi. Wal hadithu lahu turuqun wa shawahidu mawqufa aidan, hadithi hii inayo shahidi nyingine na ni mawqufu pia vile vile, an Uthman wa Ali wa Ibn Umar wa Aisha wa Jabir. Wa min ashawahidi ma huwa isnaduhu sahih, kunao ushahidi mwingine wa hadithi hii inao unga mkono na hadithi ambayo ni sahihi. Wa minha ma huwa hasan, na kunayo ambayo nyingine ambayo ni hasan kama bayanahu Ibn Hajar fi Diraya, kama alivyobainisha Al-Hafidh Ibn Hajar katika Ad-Diraya. Wataqaddama qabla iddatu safahatun bihaythu al-masala wa dhakara fiha adillatu min qala bi annahu la yaqta'u salata shay, wa dhakara hunaka shawahidun lihadha al-hadith mimma tuqawihi wa taj'aluhu muhtajjan bihi. ولهذا قال ابن الهمام في فتح القدير له طرق له ينزل بها عن رتبة الحسن، بل حديث عائشة في صحيحين في صلاته وهي معترضة يعارض حديثهم في بطال الصلاة. Na ametolea hoja kuwa hadithi ya Aisha ambayo iko kwa Sahih Bukhari na Muslim, aliyokuwa amelala na Mtume swalla sallam alikuwa anaswali na yeye amelala mbele yake. Kuna maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, la yaqta'u salata shay'an, hadha amun makhsus bi umuri thalatha allati marra fi hadithi Abi Dharr. Hili neno la yaqta'u shay'an ni am, lakini imefanywa takhsis na ile hadithi ambayo imetaja vitu vitatu vinavyokata swala. Wa takhsisu istilahan huwa ikhraj ba'd afradi al-am, ni kupunguza baadhi ya vile vilivyopo katika am kuviweka katika sehemu maalumu. Tayib, idra'u mastata'tum yuqalu dar'uhu yadra'uhu idha dafa'ahu, wal ma'na idfa'u al-marri amama qiblatikum qadra istata'tukum, wazuieni wanaopita mbele ya kibla yenu kiasi mwezavyo. Waliyakun dafu bi ashali ma yaghlibu ala dhanni dafuhu bihi, na iwe kumzuia kwa njia rahisi na laini kwa kile kinachoashiria kwamba anazuiliwa na anakatazwa. Sasa faida gani tunawapata kupitia hadithi hii au mafunzo gani tunawapata kupitia hadithi hii? Dhahiru hadha alhadith anna as-salata la yaqtauha ay mari amama almusalli. Dhahiri ya hadithi hii inaonyesha kwamba kinachopita mbele ya mwenye kuswali hakikati swala, wala lam yakun lilmusalli sutra, hata kama mwenye kuswali hana kitu kilicho mzuia mbele yake. Amara shari'u bidari almari amama almusalli biqadri istata'atihi. Hapa pia kwenye hadithi hii inaonyesha kwamba mwenye kusali atakapopitwa na mtu, kama kuna mtu anakatiza, amzuie kiasi awezavyo. Na pia inaonyesha kwamba hii hadithi inaonyesha alhadithu muaridhu lihadithi Abi Dharr. Hadithi hii inaonyesha kama inapingana na hadithi ya Abi Dharr alladhi fihi anna salata yaqtauha, hakika swala itakatwa, almar'atu walhimaru walkalbu, mwanamke akipita mbele ya mwanaume anayeswali na mbwa na punda na mbwa mweusi. Fa awwalu jumhurul ulama hadith Abi Dharr ala naqsi as-sala bishughli alqalbi bimururi thalatha almadhkura amama almusalli. Wakafanya tawili wanawachuoni jumhurul ulama kwamba hadithi ya Abi Dharr tawili yake ni kwamba haikati kwa maana ya kuwa ni batil, bali inapungua na inashuka ujira kwa kupita hivi vitu vitatu kwa kuitizama hii hadithi. Ama hadha alhadithi fadhahiruhu adam butlani salana, ama hadithi hii Inaonyesha kwamba swala haiharibiki kabisa. Wa in naqasa thawabuha bilmurur, hata kama thawabu zake zitapungua kwa kupita moja ya hivi vitu vitatu vilivyotajwa, mbwa, punda na mwanamke. Ama ala alqawli sahih alladhi taqaddama min anna thalatha tabtulu sala, ama kwa kuzingatia kauli sahihi kwa kuchunga hadithi iliyopita kwamba vitu vitatu vinabatilisha sala, fayakunu hadithu Abi Dharr mukhassisan lihadha alhadith, inakuwa hadithi ya Abi Dharr inaifanyia takhsisi hii hadithi inayosema la yaqta'u salata shay'a. Hii hadithi imejumuisha vitu vyote, hakuna kinachokata swala. Lakini hadithi ya Abi Dharr imekaja kutaja vitu vitatu ndio ambavyo vinakata swala, kwa maana hivi ndio special ambavyo vikipita ujira wa mtu utapungua. Na fa in lam yakunu takhsis, na kama hakuna takhsisi, adalna ila tarjihi hadithi Abi Dharr, tutarudi kuonesha kwamba hadithi ya Abi Dharr ni sahihi, iko kwa Muslim ala hadha alhadithi dhaif. Na hii ambayo inasema la yaqta'u salatu shay'an, hakuna kinachokata sala, itakuwa ni dhaifu. Alladhi la tuqamu bihi hujja, ambayo pia haiwezi tukaitumia. Lau sallama min almuarid fakaifa waqad aradahu hadithu sahihu Muslim, na iweje iwe yenyewe ni sahihi na tayari imeshapingana na hadithi nyingi ambazo ziko kwa Muslim. Alkullu ni kwamba hadithi hii imefanya kutueleza kwamba tunatakikana tuwe na msisitizo mkubwa katika kuchukua sutra katika sala zetu, na haimaanishi kwamba ni wajibu, bali sio wajibu, bali ni suna iliyosisitizwa, na endapo vikapita moja ya vitu vitatu inaweza vikapunguza ujira na thawabu ya yule anayeswali, kwa sababu yeye mwenyewe automatiki atakuwa ametoka kwenye unyenyekevu wa asili na atakuwa ima amepatwa na hofu kwa kuwa kimepita kitu kinatisha kama mbwa na punda, au ametoka na unyenyekevu kwa kushughulishwa akili yake na mwanamke aliyopita, na hiyo ni maumbile ambayo wanaume wameumbiwa hivyo. Zuyina linnas hubbu shahawati minan nisa. Kwa hiyo yote hadithi hii tunaweza tukaifanyia kazi kwa namna moja ama nyingine kwa kutizama na zile hadithi ambazo tayari tumeshazielezea. Ndugu mtazamaji, nikwambie kwamba kila chenye mwanzo huwa kina mwisho. Nimefika mwisho, lakini sijafika kutamatisha kwa maana ya kumaliza kabisa. Leo tutasimamia hapa na tunamwomba Allah tabaraka wa taala an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuquna tibaahu wa an yuriyana albatila batila wa yarzuquna ijtinabahu. Allahumma subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.